Haji Sunday Manara alikuwa na ya kuzungumza kuhusiana na kiwango cha klabu ya Simba, lakini pia Ibrahim Doumbia ambaye ndiye ameshika vichwa vya habari hivi karibuni kutokana na kukosa magoli mengi kwenye michuano hiyo, kukosa nafasi za magoli kwenye michuano ya CECAFA. Ninukuu hapa kile ambacho Haji Manara amekizungumza ni kwamba Ibrahim Doumbia nahitaji zaidi anithibitishie, huwezi kuwa mshambuliaji wa mpira wa kichwa unataka kufunga ukiwa umefumba macho. Lile alilokosa kwa mguu wala sina shida nalo. Doumbia akifunga goli 30 msimu huu natoa milioni 40. Mwisho wa kunukuu. Umeona mtihani aliompa Manara Doumbia, yani akifikisha goli 30 msimu 2026-27 ambao tarehe 14 tunaenda kuanza mwezi wa Agosti, Manara yeye ataingia mfukoni, atampa shilingi ngapi?
Milioni 40.
Milioni 40.
40.
Sasa huu mtihani Mayele aliushindwa, Kagere aliushindwa, Boko aliushindwa, Doumbia atauweza kweli Juma Shabani kufikisha goli 30 ama na zaidi?
Goli 30 per season ni nyingi sana na ni mtihani mkubwa, sababu umeona ligi yetu Latifa hii inaanza mwezi wa 8 tarehe 14, si ndio? Kufikia mpaka mwezi wa 5 inshallah mwakani ligi inatakiwa tayari imeshafanyaje? Imeshatamatika. Anza kuhesabu kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5. Ni miezi mingapi hapa mchezaji anatakiwa kuweza kucheza back to back? Na ndio maana hata ukiangalia TFF wamekuja na utaratibu tu mzuri, kwa maana ya kwamba timu wamezipa room ya kusajili wachezaji mpaka wachezaji 40. Maana yake ni nini? Ni kwamba walimu wao wanapata hizo rotation za wachezaji wengi. Kwa hiyo inawezekana kwa season kuna mashindano ya CAF Champions League ambayo Simba wanatakiwa kuweza kushiriki, kuna mashindano pia ya ligi ya NBC, lakini pia tukumbuke Simba wana mataji mawili ambayo wanatakiwa kuweza kuyatetea kwa msimu huu. Kwa maana wana kombe la FA pamoja pia wana kombe la Muungano, si ndio?
Muungano.
Kipaumbele kikubwa kwa Simba sio kushinda kombe la FA. Kipaumbele kikubwa kwa Simba ni kuto kuiona Yanga inaenda tena kushinda taji la sita mfululizo. Hapa msimu huu amewini baada ya kuchukua kombe la nini la FA ambalo Young Africans walitetea kwa misimu minne. Wamekuja kwa poka taji tena Young Africans ambalo walikuwa wamelishinda kwa maana ya kombe la Muungano. Sasa kikubwa zaidi ambacho wanapambana sasa hivi Simba ni kuhakikisha wanaenda kwenda kushinda ubingwa wa ligi. Na nguvu kubwa lazima kwanza uiwekeze kwenye upande wa ligi. Lakini wakati wanapambania ligi wana vitu vitatu ambavyo Simba wanatakiwa kuweza kuvitetea, kwa maana Muungano pamoja na hilo kombe la FA. Lakini bado kwa sababu tukizungumzia tu katika mazingira yetu ya kawaida, ukiangalia CAF Champions League pamoja na ligi, kama ukihitaji pesa lazima uende kwenye upande wa CAF Champions League, kwa sababu kuna pesa nyingi ambazo zinazotoka kwenye mechi chache tu pekee. Lakini kama unahitaji kuweza kupata heshima lazima ufocus kwenye upande wa ligi. Kwa hiyo Simba wana hayo machaguzi na kuweza kuangalia nini ambacho wanaweza wakafanyaje wakakipambania. Umemzungumza Ahmed Kagere, lakini umemzungumza pia John Raphael Boko, ambapo ukiangalia rekodi ya mfungaji ambaye alifunga magoli mengi kwenye upande wa ligi yetu ni Mohamed Hussein Machinga, si ndio? Ambaye alifunga almost zaidi ya magoli kama sio 25 basi 26, 25, si ndio?
25, 25.
Kwa msimu mmoja. Hajawahi kutokea mchezaji mwingine ambaye akaja akafunga zaidi ya hayo magoli mangapi? Hayo 25 wa Mohamed Hussein Machinga.
20.
Sasa kuna hiyo safari kubwa, na nimeona pia Doumbia mwenyewe ameweza kuzungumza baada ya situation ya hizi mechi mbili. Sasa kuna vitu viwili. Cha kwanza, Simba wanatakiwa kuweza kupata watu wengi wa saikolojia kuweza kumwamsha huko ambapo alipolala na kumleta sehemu ambapo inaweza ikawa na usalama zaidi. Watu wengi haya mashindano wanaweza wakachukulia kama ni sehemu ya bonanza kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia kumfanya mwalimu kuanza kutengeneza machaguo yake kuelekea msimu unaofuata. Lakini mashindano haya haya pia, kama mchezaji ambaye hayuko tough na hii pressure ambayo inayoshinikizwa kwa baadhi ya mashabiki, inayoshinikizwa pia kwa upande wa wapinzani, kuna possibility mchezaji ikamtoa wapi? Ikamtoa mchezoni.
Mchezoni.
Mnaenda kuanza season mchezaji hayuko sawa kisaikolojia. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa hata kwa upande wa Prince Dube. Ilifika hatua alifungia kwanza akaunti yake ya Insta ili kuto kujihusisha kabisa na mambo ya mitandaoni, focus ibaki wapi? Ibaki uwanjani.
Uwanjani.
Lakini wakati unapambana na mashabiki na hizo kelele, bado uongozi pia unakukumbusha kwamba bwana, sikiliza, wewe kwa sasa ndo mshambuliaji wetu wa kutumainiwa, kwa sababu kama kuna kitu ambacho sitaki kukiona kikitokea Simba, Doumbia akae benchi afu kwenye eneo la ushambuliaji aende akacheze nani? Elie Mpanzu. Elie Mpanzu alitumika msimu uliopita kutokana na aina ya washambuliaji ambao Simba walikuwa nao, kwa sababu alikuwa na Soa, ambaye ndo alianza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, lakini baada ya Soa kuweza kuondoka nafasi akapewa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Lakini Mwalimu bado kocha alikuwa kuna vitu anavihitaji, kwa maana ya kwamba timu inapokuwa inashambuliwa, inapopora mipira, wanapopiga counter attack, ni mshambuliaji gani ambaye anaweza akawa yuko active na ana hiyo speed kwa ajili ya kwenda kuwatawanya wapinzani. Mwalimu kwenye kukaa na kuchunguza akaona Mpanzu ndo anaifavor zaidi timu kuliko nani? Selman Mwalimu. Kwa alikuwa anacheza namba 9 kivuli, lakini ambayo ilikuwa ina impact na tulikuwa tunaona mchango wa nani? Wa Elie Mpanzu. Alivyoanza season na alivyomaliza vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Mpanzu amekuja kuimaliza season akiwa vizuri zaidi baada ya kuchange wa nini hiyo position. Kwa hiyo sasa sitatarajia kumuona Doumbia na anasalia nje, kwa sababu hata Ahmed Ally alichokizungumza kwamba top scorer wa msimu huu wa ligi itakapoanza basi atakuwa nani? Ibrahim Doumbia. Angalia hiyo pressure, angalia hiyo matumaini kwa viongozi ambao wameiwekeza kwake, na yeye sasa ni jukumu lake kuweza kufanyaje, kuweza kuibeba.
Kuthibitisha.
Manara kutoa hiyo milioni 40 kwa magoli 30, pengine naona ameenda kumkabako. Angeweka hata magoli 20 tu pekee tungeona huo ushindani.
Mkenge, kuna namna kama kwenye nafasi ya ushambuliaji tangu akina Kagere huko nyuma, hapa katikati ni kama Simba ina struggle kupata mshambuliaji ambaye ni hatari zaidi. Wapo akina Mwalimu wanafanya kazi nzuri, lakini kufikia kile kiwango ambacho akina Kagere, kina Mugalu huko nyuma walishakiseti imekuwa ni mtihani.
Nyakati ni nyakati tu, hakuna lolote, ni nyakati, kwa sababu tangu ameondoka Kagere Boko, Baba Emmanuel Ano Diokwi na Somebody Mugalu, Chris Mugalu,
Chris.
Chris Mashimba Kope Mugalu.
kunakuwa na hiyo changamoto. Sio kama Simba hawasajili watu katika maeneo hayo. Msimu juzi alikuwepo kina Ateba Mbida, msimu jana akawepo nani yule Mganda yule, no, msimu juzi Ateba Mbida,
Mwalimu
Ateba na Mukwala wamecheza pamoja.
msimu jana tukamwona nani Baleke.
Jean Otos. Yes.
Hiyo ni msimu nyuma kabisa huko.
Baleke msimu juzi pia.
Nasema msimu jana alikuwepo akina nani hawa, kina
Moses Phil.
Mwalimu.
Mwalimu. Unaweza ukaona sio kama hawasajili, lakini kama kuna kitu sasa hivi ambacho ni ghali na sio ghali, kwanza hakipo duniani, basi na mafinisha. Na ndio maana mimi huwa naambia watu performance anayoitoa Diarra, kama ingekuwa ni mchezaji anayecheza labda kiungo mshambuliaji ama mshambuliaji, nafikiri misimu mitatu asingekuwepo na Yanga. Lakini anafanya vizuri katika eneo ambalo sio hot cake. Unajua ushambuliaji ni kitu, yani watu wanasakwa, na ndio maana ataingizwa huyu, atatolewa huyu, ataingizwa. Yani ngoja tumjaribu Juma, ngoja tumjaribu Mkenge, ngoja tumjaribu huyu. Ni kitu ambacho sio kila mmoja anaweza kawa yuko nacho.
Ana.
Kwa hiyo ni nyakati tu, nyakati zilizopo hawa ndio washambuliaji. Lakini kuna nyakati walikuwepo fulani na fulani na fulani na walikuwa wanafunga mpaka masema jamani, mechi hii aanze fulani. Kwa hiyo ni nyakati.
Sasa wakati tunawazungumzia washambuliaji ndani ya klabu ya Simba lakini hivi karibuni tutajua kipi.
Sinasikia amerudi jana atakiwa aende Morocco kwenye timu yake.
Tusubiri na tuone.
Kocha anataka kwanza aone wachezaji wake wote, atizame akipashapasha siku mbili tatu ndo anaweza akaamua nani abaki nani ambaye lakini Simba pengine before ya hayo maamuzi kuelekea kwenye dirisha dogo, kuelekea kwenye hili dirisha kwenda kufungwa, anatakiwa kuweza kufanya maamuzi kwa sababu timu haiwezi ikaenda kwenye season ikiwa na Ibrahim Doumbia na ikiwa na Elie Mpanzu pekee.
Alafu ndo ataamua na nani aondoke. Sasa mimi nataka niwape taarifa baada ya misimu miwili ya Fisto.